Yaani wewe pambana na umasikini, ukiushinda umasikini uone kwamba hao unaowaita maadui kama ni maadui, utakuta sio maadui. Mimi kuna watu hapa mjini hapa nilikuwa najuaga maadui zangu kweli, lakini baada ya IPM hata sio maadui zangu. Unaweza ukaona watoto wako kama hawakuelewi, kama hawakuheshimu, familia kama ikutambui, ukoo kama ukuheshimu au kutambui, majirani kama ni riski. Riski ni solution nzuri. Kupata riski ni solution nzuri ya matatizo mengi yanayokukabili wewe. Unaomba uondoe hao maadui ulioweka kwenye kichwa chako kwamba mimi baba fulani ndo aliniharibia maisha. Acha huo ujinga, mtoto wa kike. Ifike hiyo tarehe 26, ifike. Umeng'ang'ania, amekuzalisha basi umekuwa kama Jehu vile. Mimi unamsubirije mtu ambaye arudi? Amekwambia anarudi? Yaani sijuagi wadada mnakuwaje. Nafikiri mimi ningekuwa mdada mimi ningeolewa mara 21. Sababu ningekuwa na misimamo yangu. Sema amina. Kashakwambia mtu sikutaka, kaondoka, ana mwanamke mwingine na kamuoa, kamweka ndani, bado eti unaamini kwamba kuna wema niliufanya kwake. Wema upi? Anakula raha huko, anapewa mautamu huko. Nilizaa naye atakuwa anawakumbuka watoto wake. Alikwambia anawakumbuka. Amkeni hapo hapo tu pa kuamka na kusema no, nasimama kwa miguu yangu sasa. Acha nipambane, acha nipambane. Huyu mtoto ni wangu, na kama atatambua ni wake, ni wake, it's okay. Amtambue asimtambue, mtoto ili mradi yupo. Acha mimi nisimame nipambane kama binti, kama mtoto wa kike, kama simama mwanamke kweli. Slogan.